Zangu, tuna mwaka mzima sasa toka tulivyomaliza uchaguzi, mwaka mzima kama na miezi miwili hivi. Na mimi nilikuwa nafika hapa lakini nakagua miradi. Ukiangalia kwenye vitabu vyetu gundua nilikuwa nakuja nakagua miradi, sijafanya mikutano kama hii. Bahati mbaya kuna ndugu zangu fulani wamepenya na wenyewe wakapenya na maneno yao. Nilifanya ziara mwaka jana kwa utaratibu wetu wa ziara mwezi wa 8. Nikatembea kata 13. Kata yetu ya mwisho ilikuwa Busanda. Lakini juzi niliuliza, siku zimekuwa nyingi, tunatakiwa tuwakutanishe wananchi, minong'ono itakuwa mingi sana. Wakasema unaweza kufanya mkutano hata kama waraka bado haujatoka. Kwa hiyo ninaamini kwamba inawezekana hili wimbi la ugonjwa huu limefanya nini? Limepungua sasa, tunaweza kufanya mikutano yetu. Tumeanza kufanya mikutano hii kutoka Butobera na sasa tuko hapa. Tulikuwa tumebakiza kata 9, hii ni kata ya 8, bado kata moja ya Nyakamwaga. Kwa hiyo tumeshazunguka karibu kote. Kwa hiyo ndugu zangu, yako maneno yanasemwa huko mtaani kama Magesa bwana haji kufanya mikutano kwa sababu alisema alichaguliwa na Mungu, hamkumchagua. Hao ni waongo. Huenda mmekwisha yasikia mahali haya maneno. Ni propaganda za kisiasa ambazo mtu amekula makande akashiba akaingia kuwadanganya wananchi. Kwa sababu ni mkutano gani ambao tumesema maneno haya? Huo ni uongo. Lakini kwa sababu watu wengi baada ya uchaguzi wameendelea kufanya uchaguzi. Uchaguzi umekwisha, sasa ni shughuli za maendeleo. Kama kuna mtu bahati mbaya alibaki kwenye uchaguzi, mwambie sasa sio uchaguzi, ni shughuli za nini? Za maendeleo. Tuhakikishe kwamba jimbo letu linaweza kupata maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona hili niseme wazi. Inawezekana au ulishasikia masikioni mwako kwamba Magesa mwana huyo haya geta waremi abe ngomte mtanto kura. Amkunipigia kura wananchi. Sasa kama nipigia kura mtu anakuja anasema mkumchagua. Kwa hiyo ziko propaganda kubwa, sisi tunaziita propaganda nyeusi ambazo mtu anapiga kwa ajili ya kuchafuana, lakini CCM ni moja.